So, mzigo unaanza na heka heka kinoma. Huyu mwamba na mkewe wao kila siku ugomvi, na mkewe na maneno kinoma. Yaani mwanaume kila siku nakuta umelike kwenye posta Bibi Tilda, ina maana mimi sikutoshelezi au vipi? Na mwamba kila akisema jitetee wapi? And too bad ni kwamba ugomvi wao ulikuwa unatokea hata mbele ya watoto wao, walikuwa wajali wala nini, na hata wakiwa chumbani, jamani, time ya maini sasa ya nini maugomvi mpaka huku? Lakini wao mechi zao hazina ugenini wala nyumbani, popote kambi. Sasa leo wanaamua kuita watoto wao wote wawili, kwa maana Ese pamoja na Efe, na anawaambia kwamba wana kitu ambacho wamepanga kama wazazi kuweza kuzungumza na watoto wao. Kitu gani sasa? Wanawaambia kwamba kutokana na magomvi ambayo yamekuwa yakiendelea kati yao, wameamua kufikia makubaliano kwamba hawa wawili waweze kupeana talaka. Watoto wao wakasema wait, talaka? Mnaachana? Wakaanza kufurahi kinoma, ametenda Bwana, ametenda. Sasa wakashangaa, sasa nyinyi mnafurahi kitu gani? Ndio watoto wanasema kwamba wamechoshwa na magomvi ya kila siku na ni wiki sasa hivi hawajalala, ni kelele tu, hajalishi ni asubuhi mchana. So kwa sasa, kwa sababu wazazi wao wanaachana na kila mmoja anaenda sehemu yake, basi wao kidogo wataweza kupata usingizi. Ndio mama wao anawaambia hapa toki mtu, wameachana yes, lakini wote wataishi hapo hapo nyumbani. Watoto kama ende na wawili kama kawaida hapa hapa wakaanza tena kuvutana. Mke anaambia mume wake kwamba kama itahitajika mtu mmoja kuweza kutoka kati yao, basi yeye ndo inabidi aweze kutoka, amwachie nyumba yeye na watoto. Na mume naye anasema siwezi kutoka, mimi ndo nalipa kodi hapa na kila kitu humu ndani mimi ndo nimeleta. Mke anaambia kwani kodi ndo shida, nipe lipa namba nikurudishie. Watoto wakaona hawa wakainuka na kusepa. Sasa haya magomvi ya wawili hawa kiukweli ni kitu ambacho kinaumiza sana watoto wao, hasasa Ese ambaye tayari alishaanza kuwa ni binti ambaye yupo kwenye balehe, alikuwa anaelewa kila kitu, so mambo yale alikuwa anampatia stress huyu binti. Na safari hiyo alikuwa hata akirudi nyumbani hawataki tena kukaa sebuleni na wazazi wao, kwa sababu alikuwa anajua kwamba time yoyote ile kinanuka kwa Mkapa. Sasa leo usiku bana, kwenye kulala mwamba usingizi hauji, akajikuta na nenge kinoma na mai wake wana ugomvi, lakini akasema leo potelea pote. Mdogo mdogo akajisogeza kwa mai wake, lakini kila akimwekea mkono pisi inatoa. Leo leo kazi ipo. Sasa mwamba akawa ameendelea kulisaka lango la mpinzani wake bana, na Yanga wakawa anatafuta mbinu za kuweza kuipita safu ya ulinzi ya TRA, maana wanakaba kinoma. Sasa kuna kule bana, mwisho wa siku ngoma ndani, Mpumelelo Dube ndo mdada akashtuka, wait, wewe unanifanyia nini huko nyuma? Ndo mwamba anajifanya kama anashtuka, ana wenge la usingizi. Ndo mkewe akawa serious, akamwambia hebu sogea, sitaki kabisa uweze kunigusa na usiamshe alolala. Ndo mwamba akamwambia wife, mimi na wewe ndo tuna ugomvi, lakini sio hawa ndugu zetu wa Mtoni Kijiti, hebu nifanyie wepesi tafadhali. Lakini mkewe akakaza, na kama itoshe ikamwambia kwamba kukikucha asubuhi inabidi mwamba aweze kuondoka na hiyo nyumba, aweze kumwachia yeye na watoto, kwa sababu tayari mwamba kama ameweza kumletea mabalaa. Ndio mwamba akaona mbona kama inakuwa tabu, ikabidi ajisogeze akajilaze pembeni. Kazi ipo. Sasa asubuhi kukicha bana, wanaamka wanakuta mwamba ameandaa kila kitu, like breakfast iko ready. Ndo mkewe akajisemea, naijua hiyo ndo mbinu ya kuiomba, sio? Mwamba akamwambia bana, tusigombane mbele ya watoto, mimi nataka amani kati yetu, so chai iko tayari, kaeni tunywe. Lakini mke wake muda wote kisukari kimepanda, akawa ameanzia tena asubuhi asubuhi, mara huyo akaamua kusepa. Sasa upande wa pili, yule binti yao Ese, kwa jinsi ambavyo naye pia mapenzi alikuwa anamsumbua kinoma. Kuna kijana shuleni kwao alikuwa anamcrushia kichizi, lakini too bad mwamba ni kama vile alikuwa amuoni. Sasa leo akawa ameenda mpaka nyumbani kwao kwenda kumgongea, na kwa sababu gradu ilikuwa inakaribia, akawa amejaribu kwenda kumwomba mwamba hiyo siku ya sherehe ya gradu awe ni date wake, lakini huwezi amini bwana, mwamba akachomoa, akasema na goma lake. Sasa hicho kitu bidada akawa kimemuumiza kinoma, akaondoka akiwa analia. Sasa leo nyumbani kwao yule mdogo wake Efe yuko na rafiki yake alikuwa anapiga kitabu. Sasa kwenye simu ikaingia notification kwenye magrupu yote ya shule, yule mwamba bana ambaye alimkataa dada yake akawa ametangazia kote kwamba alifuatwa Ilala mtaa wa Arusha tena usiku usiku na dada yake kuweza kuiomba date. Alo. Sasa mdogo wake naye hana kifua, akaanza kumuita dada mtu sasa Ese. Ese kutoka nini shida? Anamwambia umeingia kwenye magrupu ya shule, ndio bidada kuweza kuingia. Anakuta topic bana ni yeye. And too bad kwamba aliongelewa pia mengine ni ya uongo. Sasa hichi kitu kimemuumiza sana huyu bidada, kiasi kwamba huyu rafiki wa Efe naye akajisogeza kuweza kuja kuongea naye, lakini ndio hivyo Ese akawa hataki kusikia chochote kile. Sasa jioni ya leo ule bidada akajisogeza bana nyumbani sebuleni. Sema ipisi nawe na nyama nyama. Anyway, lakini akana shangaa kwamba yule Ese hamuoni, kumuulizia kama kawaida Efe kifua uwaga hana, akaanza kumpa mchapo bi mkubwa wake kwamba sister shuleni amekataliwa na bwana. And too bad kwamba kila mtu anamzungumzia yeye. So ndo hivyo bana, kama jaribu kwenda chumbani kuweza kuzungumza naye, lakini Ese hakutaka kusikia chochote kile, alikuwa anaumia kinoma. Sasa kuingia chumbani kwa mume wake kama kawaida, yani hao ukisimama nchale ukikaa nchale muda wote ugomvi. Sasa ndo mume leo anamwambia, kwani mke wangu nini shida? Kwa nini sisi tumekuwa tunagombana kila siku na humu ndani kumekuwa hakuna amani? Ndo mkewe anamwambia, yani wewe toka tumeoana umekuwa unajijali wewe tu, na kama itoshi ni wewe tu na kazi nyumbani unachelewa kurudi, uko busy tu na wanawake zako. Sasa baba akamwambia, wanawake gani? Na kuhusu kuja nyumbani kwa kuchelewa, unajua kabisa mimi niko busy na kazi. Lakini mkewe hataki kusikia, akanasema kama kazi hata yeye pia anafanya, lakini muda wote mbona yuko nyumbani na mwamba hakai nyumbani. Sasa mwamba akamwambia, mimi ni mwanaume na kazi zangu zinachukua muda mrefu kuweza kulea familia na career pia. Lakini mkewe hataki kusikia bana. Alafu tu bad ni kwamba leo akawa ametoa maneno makali sana.
Maneno ambayo akamuumiza sana mwamba, kitu ambacho akamfanya atoke aende tu kwa binti yake kuweza kukaa na kuzungumza naye baada ya kuona kwamba yeye na mke wake hawezi kufikia mwafaka. Sasa mkewe usiku anaamka na papasa mume wake amuoni, kumbe waga na misi eh. Ile kutoka nakuta mume wake yupo na mtoto wake wa kike wamekaa napiga story wanacheka wenyewe. Kwa mbali hichi kitu kimemgusa, lakini ndio hivyo bana, na mume wake maelewano hawana. Sasa asubuhi kukicha, mtoto wake inabidi ajiandae kwa ajili ya kwenda shule, lakini aisee haonekani. Yuko wapi? Efe anasema kwamba yuko chumbani, ndio maana ikabidi aende. Kufika, Ese anasema kwamba hajisikii kabisa leo kuweza kwenda shule na mwili wake pia unamuuma kinoma. Ndio maana ikabidi awe mkali, akamwambia najua kabisa kinachokupelekea wewe usitamani kwenda shule leo ni kwa sababu ukataliwa na ule boyfriend wako. Hivi unajua kwamba kwenye umri huo baba yako ndio aliweza kuniharibia maisha, tena ndoto zangu zote zikapotea, alafu wewe tena unakuja kuchekechekea wanaume. Mtoto akashangaa, yamekuwa hayo mama? Akaambia jiandae, nataka uende shule. Sasa ile kutoka anakuta kwamba mume wake bana, kumbe alikuwa anasikiliza mchezo mzima, na ile maneno ya kwamba eti baba yake alimharibia maisha, kwa maana huyu mwamba mzee baba alikuwa ameisikia. So akamuuliza mke wake, kwa ina maana kwamba mimi ndio nimekuharibia maisha sio? Mkewe akavunga. Sasa mke wake bana, akiwa shuleni miaka hiyo alikuwa na dream za kuja kuwa mwigizaji siku moja, lakini baada ya kuweza kupata ujauzito na kuweza kujifungua baadaye kila kitu kilibadilika. So alikuwa anamlaumu sana huyu mwamba kuweza kuzima ndoto zake, alafu mume wake akaja kuzisimamia ndoto zake hizo hizo na maisha yakawa yanaendelea. So kuna jinsi ambavyo hakuwa anajisikia vizuri kwenye hili kuhusiana na mume wake. So haya maneno hii leo mwamba yakamfanya jisikie vibaya kinoma, na akamwambia kwa sababu naamini kitu kama hicho, basi mimi sina cha kufanya tena, nitaenda kuanza maisha upande mwingine, wewe ubaki na watoto kama ambavyo ulikuwa unataka. So ndio hivyo bana, chumba kama kimetoka. So mwamba bana ikabidi aweze kuchukua room kwenye lodge moja hivi, na akaamua kuweza kufanya maisha yake hapo kwa sasa. Lakini huwezi amini bana, usiku mzima akanamfikiria sana mkewe, kwa sababu deep down huyu mwamba alikuwa anampenda sana mke wake. Ni vile tu recently kumekuwa kuna magomvi na kuna maelewano kati yao. Upande mke wake hii leo naye amelala akijaribu kujigeuza na kupapasa mume wake amuone, na usingizi nao akijaribu kuvuta unamgomea. Come on, akaamua kustuka. Ndo hapo akaja kugundua kwamba kumbe mume wake bana kuna jinsi ambavyo ana umuhimu kwenye maisha yake. Lakini ndio hivyo bana, kiburi cha Kichaga kinampelekea kutotaka aweze kuwa chini na kumsikiliza mwanaume wake. Sasa leo mwamba akiwa kazini kwake bana, kuna binti ambaye ilibidi aweze kumfanyia interview, lakini cha kushangaza ipisi bana sikawa inamchekea chekea, mara inamletea letea mapozi, inamwekea ekea kichizi, inamtegea tegea, na ndugu yetu kama unavyojua ana nenge kinoma. Sasa ipisi nao ndio hivyo ikawa inamtege, na kila akirudisha nyuma pisi inarudi, dakika inaenda tena. Akaona leo leo kazi ipo, ndo kabidi aweze kufungua kwenye drawer na kama kipande kama cha taulo hivi, akamsogea kama amemfunga. Lakini peace nayo ilikuwa ni kama yale magari ya mizigo ya mkoani, turubai limewambwa lakini bado mzigo umechomoza. Haya, leo asubuhi mwamba kama amemshinda bana, ikabidi aweze kurudi nyumbani kwake. Mkewe kusikia kelele akahisi mwizi kuja, mme wake akasema mfuata nini hapa asubuhi asubuhi, si uliondoka? Mwamba cha kusema hana, akasema oh, nilisahau mswaki wangu, so nimekuja kuufuata. Mkewe akasema mswaki? So ungenunua tu dukani we baba. Lakini mwamba akasema hapana, nimeuzoea mswaki wangu. So ndio hivyo, mkewe akawa ameenda chumbani kuweza kumchukulia, na aliporudi akamwambia tayari ameshaongea na mwanasheria ambaye anashughulikia talaka yetu, so wiki hii inatoka. Ndio mume akasema wait, ya maana serious tunaachana? Akasema sasa utegemea nini? Usimuondoka hapa nyumbani umesema tuachane. Ndio mwamba akaona ngoma ishakuwa serious. Sasa asubuhi kukicha, mama yake anamuulizia Efe kwamba Ese yuko wapi ili aweze kuandaa kwa ajili ya kwenda shuleni, lakini Ese haonekani, tafuta kuna kule hawamuoni. Ndio kabidi baba mtu aweze kutafutwa naye kuweza kurudi bana, piga simu kuna kule, lakini kote huko Ese hajafika. And mind you kwamba leo kule shuleni kwao ilikuwa ndio siku ya graduation yao, gradu ambayo Ese alikuwa hataki kwenda kwa sababu shuleni kwao wote walikuwa wanamcheka kutokana na kwamba alikosa partner kuweza kwenda naye. Lakini muda wote kuweza kumtafuta bana, mke wa mwamba akawa anajilaumu sana, anasema kwamba najua wewe utanilaumu kwamba mimi siwezi kuwalea watoto kwa sababu toka uondoke Ese ameweza kupotea. Lakini mwamba akamwambia hapana, siwezi kukulaumu, najua malezi na mimi niko hapa, nitajitahidi kwamba tuweze kumtafuta. So akawa ametoka kuweza kwenda kumtafuta bana, lakini tafuta kote bana hakuweza kumuona, akawa ameweza kurudi nyumbani bana mikono mitupu. Mke anasema ningejua nisingemtolea yale maneno mtoto wangu, huenda alikuwa mabaya ndio baba mpelekea yeye pia aweze kukimbia hapa nyumbani. Mara baada ya muda wanasikia hodi, wakahisi huenda Ese amerudi. Kwenda kufungua bana, wanakuta na rafiki yake yule mtoto wao wa kiume kwa maana Efe. Na mwamba alikuwa amejiandaa bana kwa ajili ya kuja kumsurprise Ese ili aweze kuwa partner wake kwenda naye kwenye hiyo gradu usiku. Ndio kufika hapa anaambiwa kwamba Ese haonekani. Ndio baadaye akasema kwamba anajua huenda wapi Ese anapatikana. Akasema wait, serious? Sasa ile kwenda bana anakuta kwamba kweli bana Ese kuna sehemu alikuwa ameweza kujifungia. Kufika bana akawa analia kinoma, na akasema amekuwa stressed kwa sababu leo usiku ndio sherehe ya kuweza kumaliza masomo shuleni kwao, na wanaume ambaye ilibidi aweze kutoka naye ndio hivyo ameweza kumkatalia na hana mtu wa kwenda naye, so imempatia stress kinoma, na nyumbani kwao pia ndio hivyo magomvi ya wazazi wake. So mwisho siku bana, rafiki wa Efe akasema kwamba yeye amejitolea, yuko tayari kuweza kwenda kwenye huo mtoko usiku na yule bidada. Akasema kweli, akasema yes, tutatoka. Lakini bahati mbaya nguo ambayo mama yake aweza kumnunulia kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo gradu kwa asili alikuwa ameichana. So kama spendi hapa hapa kuweza kukaa na kuweza kuitayarisha upya ile nguo. Na time hiyo bana, mwamba na mkewe wamezungumza vitu vingi sana, akamkumbushia pia maisha yao ya shule miaka ile na jinsi ambavyo waliweza kukutana kwa mara ya kwanza, story story za huku na kule, kitu ambacho kwa muda mrefu walikuwa hawajawahi kukaa na kuweza kuzungumza. Sasa baada ya muda ile nguo ikawa iko tayari bana, na mama yake hapa akawa anampresent Ese ambaye tayari ameshaanza kuvaa nguo kwa ajili ya kwenda kwenye utoko wa usiku ile shuleni kwao. Na ndio hivyo bana, rafiki wa Efe mdogo.
Mdogo wake Ese naye akawa tayari bana kwa ajili ya kuweza kumpropose bidada kishule shule, lakini kwa ajili ya kwenda kwenye mtoko ule. So ndo hivyo bana, akawa amechukuana, familia pia ikawa ina furaha kinoma, furaha ambao kwa muda mrefu walikuwa wameikosa kwa sababu hawakuwahi kuwa wamekaa pamoja. So ndo hivyo bana, akawa amepeleka mtoto wao kwenye hiyo sherehe na mwisho siku wao akawa wamekaa kwenye gari kuweza kuzungumza bana. Sasa leo akawa amezungumza kirefu sana. Kama alivyokuambia ubidada, wakati wako shule alikuwa na ndoto za kuja kuwa mwigizaji baadaye. Mume wake pia alikuwa na ndoto hizo hizo, lakini alikuwa anaumia miaka yote hii baada ya kuweza kupewa ujauzito na huyu mwamba, yakawa ameishia kuwa mlezi tu na mama nyumbani, alafu mwamba akawa ameendelea kupursue kwenye career yake and right now pia amekuwa mwigizaji mkubwa sana Nigeria na producer pia wa filamu, lakini yeye ndoto zake zikawa zimekata. So mwamba akawa ameumia sana kuona kwamba kumbe miaka yote hii mwanamke wake alikuwa anajihisi hivyo na kuwa anajua kabisa kwamba mke wake tamaa yake bado ilikuwa ni kuweza kupursue kwenye ndoto zake. So akamwambia kwamba mimi nilikuwa naamini kwamba ndoto yangu tu nikiisimamia ilikuwa inatosha kwa ajili ya ndoto zako pia, na sikuwa najua kama ulikuwa unawaza tofauti. So mwisho siku akamwambia mimi nitakusupport uweze kuikuza career yako, na hata kama utaisimamia talaka mimi nawe tukaachana, lakini still pia nitaweza kukusaidia uweze kupursue kwenye ndoto zako. So mwisho siku bana, scene ya mwisho kabisa kwenye hii movie ni hapa ambapo bidada bana tunamuona hii leo alikuwa kwenye seti bana kwa ajili ya kuweza kufanya filamu. Mume wake ndo alikuwa akiweza kumsimamia kwa ajili pia kuweza kuisimamia ndoto mwanamke huyu ambaye miaka yote alikuwa ameiweka tu moyoni. Na wakiwa pale bana, simu ikawa ameita, sasa kuicheki bana, ni mwanasheria ambaye alikuwa anaisimamia talaka yao ndo alikuwa anapiga, lakini hawa tayari walikuwa washamaliza kwamba hawezi tena kuachana. So mwamba akamwambia mkewe mblock huyo mwamba. So mzigo ndo hivyo bana, ukawa naisha. Lakini funzo kubwa kwenye hii movie ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa wanandoa na wapenzi pia kuweza kusikilizana. Miaka yote hao walikuwa wasikilizani, mke alikuwa anaona kama mume wake ameweza kufanikisha ndoto zake mwenyewe kimya kimya, alikuwa anamdhania vitu vingi sana kwamba atakuwa ni mtu ambaye ana wanawake wengi na vitu kama hivyo. Alikuwa amehifadhi chuki nyingi moyoni, lakini kumbe kama wangeweza kuzungumza toka mwanzo, siri pia wangeweza kuyamaliza na maisha yao pia yakaendelea. So ni bonge moja mzigo inaitwa Take Two all the way kutoka Nigeria. Kama umekubali mzigo, niandikie kwenye comment, like and share. Pia usahau pia kuweza kunifollow kwa mitandao yangu yote ya kijamii, andika tu Amrahul_ utaweza kunipata. Kwa mitandao yangu yote ya kijamii andika tu Amrahul_ utaweza kunipata.